Afanye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Teacher Konde High School, high school.
School hapa albamu yake.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Ay. Jini Harmonize.
Harmonize.
Ay. Jini Harmonize. Yule jamaa mwache kama alivyo. Yule jini. Jini yule. Lakini Harmonize moto mwingine. Lakini Harmonize moto mwingine.
Harmonize moto mwingine.
Moto mwingine ndugu yangu haijawahi tokea. Au wengine wamebaki jina tu.
Kabisa.
Nimekwambiaje hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo na mwisho. Hao wasanii unaowajua wewe hao, mwisho wao umefika. Mwenyezi Mungu kamshusha Konde.
Konde Boy.
Konde Boy ndio anaipeperusha bendera sasa hivi.
Kijana huyu.
Kijana Harmonize. Kila unapopita sasa hivi high school. Kila unapopita high school.
Kila ukipita mtaani.
Nakwambiaje kila unapopita hamna kingine ni high school. Konde Boy ndo habari yake ya mjini, hamna kingine. Yaani naongea ukweli, siongee kiunafiki. Najua kuna watu watanipinga ninachokiongea, lakini kwenye nafsi zao wanajua huyu jamaa anaongea ukweli. Umenielewa? Hakuna kama Konde Boy, hakuna kama Konde Boy.
Kibongo bongo hapa.
Kibongo bongo hamna. Mimi siongee kiunafiki. Naongea kuangalia kazi inavyofanyika. Harmonize kavunja rekodi na haitatokea albamu hiyo zaidi ya Harmonize. Angalia alichokifanya, akaiachia ile albamu. Leo unapokuambia yupo studio tena, ili uamini kwamba kijana anapiga kazi, yeye hataki bra bra. Yaani Harmonize ukimsema, umeelewa? Yeye ndo anazidi kuwa na power. Unachomsemea wewe kile, yeye ndo anapata mashairi kupitia kile ambacho unachokimsema. Najua watu wengi wanamsema, lakini yeye haangalii hicho Harmonize. Yeye anapiga kazi kama kazi na mujibu sehemu yake ya kazi.
Jamaa anakuambia kwamba ameamua kuachia album akiwa Marekani kwa sababu anaogopa kibongobongo figisu nyingi.
Na ukiona wewe unasemwa sana na kuongelewa sana, wewe ujue wewe kuna kitu kikubwa unacho kichwani. Yaani kitu kikubwa sana.
Una madini.
Yaani madini ya kutisha, na ndio maana unaandamwa. Kuna watu wanamponda Harmonize, lakini kwenye nafsi zao wanajua ule moto. Lakini mtu anamponda Harmonize kwa kuangalia kazi yake ilomleta, na inawezekana hana kazi, anampepelea tu mtu ili mradi apate ugali. Lakini Harmonize moto mwingine. Harmonize ni big artist Africa. Hao wengine wamebaki jina. Wote wanaambia Harmonize ni big artist Africa. Hao wengine wamebaki jina. Wote wanaambia sisi wa Makonde sasa hivi tuna heshima. Tunajivunia kujiita Konde Boy kupitia Harmonize. Na wanasema nyewe Makonde wapambanaji. Sisi tulidharaulika mjomba, lakini Hamo big elephant yule tembo, heshima. Yani hakuna kabila sasa hivi ambalo linatukuzwa ni wa Makonde. Konde Boy habari ya mjini, achana nao. Kwanza sasa hivi wanapendwa kutegemea Harmonize ametuonyesha njia. Tuna struggle kupitia Konde. Japo tulikuwa tuna struggle, lakini yeye ashatuamsha ufahamu wetu wa akili. Kama tulilala basi tumeamka kupitia madubwana ambayo anayatoa. Harmonize noma mwana. Sio poa.
Harmonize namba ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania hii? Namba ngapi Harmonize unampa namba ngapi?
Harmonize ni namba 1.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Sina mashaka, mimi nakwambia ukweli. Harmonize ni namba 1. Umeelewa? Unajua Watanzania wakikutazama sana, yani wana uhakika na kazi yako. Kuna wasanii wengine hao wanaforce wawe juu tu, wanahonga honga mapesa. Ili mradi wao wawe juu tu wasishuke. Harmonize hana mambo hayo, yeye anapiga kazi. Kazi yake ndio inamuonyesha kwamba Harmonize ni namba 1. Hakuna kama Harmonize. Si nimekuambia sasa hivi albamu inaikimbiza ya Harmonize juzi tu hadi leo. Ashazifunika hizo albamu zingine hizo. Zina ndani ya mwezi sasa hivi lakini kazifunika.
Maadui wa Harmonize wanatoka upande gani? Maadui wa Harmonize wanatoka ya wapi? Upande gani?
Maadui wa Harmonize wengi Wanatoka upande wa pili.
Kule ng'ambo.
Kule ng'ambo, kule alikotoka. Kwa sababu hawakuwa wanategemea kama Harmonize akitoka kule atafanya vile. Kwa hiyo yeye hata akifanya mazuri wao wanapinga. Umeelewa? Ili mradi wamdondoshe asifikie level ambayo Mwenyezi Mungu amempangia. Umeelewa? Yaani wao wanapinga, hao wamefanya mziki mzuri, wanapinga, hao wamefanya ndio hivyo tena. Yaani wale upande wa pili wale hakuna mtu mmoja anayemtakia mema Harmonize. Lakini kwa mtu anayejua mziki anajua Harmonize nani. Harmonize jini nakwambia. Yule sio mtu wa kawaida. Au wewe mwenyewe unavyoniona unachukuliaje yule mtu?
Tembo.
Tembo.
Mimi namuona tembo tu.
Yule wewe unajua maana kuitwa tembo? Wewe unafikiri jina lile limeitwa tu? Majina yote kuanzia jeshi, tembo, umeelewa? Yote yana maana yake. Hajajiita tu yana maana. Hakuna msanii kama Harmonize. Kuna nyimbo gani sasa hivi imetoka sasa hivi ya ujumbe? Zaidi ya manyimbo yao machafu machafu wanatoa tu wanacheza cheza tu. Hazina hata ujumbe, ujumbe wake ni toa nyimbo kwa kuangalia jamii. Umeelewa?
Harmonize anakubalika sana mpaka Marekani. Wasanii wakubwa Marekani wanaona kitu gani kwa Harmonize?
Unajua kuna kitu kimoja, Harmonize anajituma. Yaani ninapokuambia hapa sasa hivi, yeye yupo studio. Umeelewa? Yupo studio hapa ninapoongea hapa. Kila kukicha, kila daily yeye anapiga kazi. Umeelewa? Yani yeye hatishiki na maneno yoyote unayemwambia wewe. Umeelewa? Yaani ukitafuta msanii sasa hivi ambaye anayeangaliwa mitandaoni ni Harmonize. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wa Marekani wanajua, huyu Makonde mbona anaibadilisha Bongo Flava hivi ya Tanzania? Sababu sasa hivi Bongo Flava imekuwa ujue tofauti na kule nyuma. Hasa changamoto zote Harmonize ndo amezifanya ziwe. Alikiba si ana mambo ya ajabu ajabu, umeelewa? Lakini Alikiba kuna muda fulani aliluzi. Hata yule mwenyewe unalijua. Lakini Harmonize alivyotoka upande wa pili akafungua lebo yake na akawa anazileta changamoto. So unamuona Alikiba sasa hivi kidogo. Lakini ndio hivyo. Kwa sasa Harmonize ndo anaipa challenge hii game ya Bongo. Umeelewa? Hii game ya Bongo Diamond sisi alituaminisha Watanzania kuonekana msanii yuko yeye peke yake Tanzania anayeweza. Umeelewa? Sasa kuna watu walipumbazwa, umeelewa? Kuamini kwamba yeye ndo yeye. Umeelewa? Kitu ambacho hakuna. Yaani alituaminisha hivyo. Umeelewa? Lakini Mwenyezi Mungu kamleta Harmonize Konde Boy Jeshi. Kakwambia wewe kila kitu kina mwanzo na mwisho. Umeelewa? Huyo Diamond mwisho wako umeshafika. Sasa hivi ndo anaingia Konde Boy.
Unasema? Hebu turudie.
Diamond mziki umeisha.
Diamond?
Sikupendelea kumtaja lakini nishaamua. Yaani sasa hivi shachafukwa na roho. Bora nimtaje. Diamond mziki umeisha. Sio kama naongea kwa jaziba, naongea ukweli aliyopo moyoni. Mimi ninavyoishi na ninavyokaa, hakuna mtu anayezungumza habari ya Wasafi. Yaani sisi maskani yetu umesikia? Tuko watu zaidi ya 60, 80. Umesikia? Ni story za Konde tu jinsi gani anavyo tu struggle sisi vijana. Kutegemea na madubwana ambayo anayaachia. Konde Boy habari ya mjini. Kwa hiyo Diamond aliwaaminisha watu kuonyesha yeye anajua, lakini sasa Watanzania washaamka. Umeelewa? Washaamka, washajua kwamba muziki sasa hivi uko kwa chinga. Yaani hilo wewe lifanyie utafiti, utake usitake. Diamond ana force sasa hivi vitu, ana force, analazimisha.
Ila Konde Boy ananyoosha tu.
Konde Boy ananyoosha, yani yeye umesikia, anapiga kazi kama alivyokuimbia mwenye chupa kwa chupa. Yeye anapiga kazi. Umeelewa? Ndo habari ya Konde Boy. Na sisi mafansi wake tunaendelea kumfuatilia mwanzo mwisho.
Bwana pamoja sana bro.
Hamna noma.
Jina nani? Mami ni
Tuka Konde Gang aka Konde Boy.
Sawa sawa. Pamoja sana.
Hamna noma.
Shukrani sana.
Fresh fresh. Baridi.
Mungu afanye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Teacher Konde high school, high school.
School hapa albamu yake.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.